Rais William Ruto anapoendelea kugawa keki hii adimu ya maendeleo kwa kila Mkenya, leo alizuru kaunti ya Meru alipokuwa anazindua ujenzi wa barabara ya Kaelo Kamukunji Mutuati. Rais akiwaahidi wakazi wa Meru kuwa atahakikisha wanapata maendeleo ikiwemo kufufua uuzaji wa zao lao la miraa katika mataifa ya Somalia na Djibouti.
Ukianza kufanya mipango ya maambassadors, chukua maasura wa hapa wakuwe maasura wa Somalia, wakuwe maambassador upande wa Somalia, wakuwe maasura upande wa Djibouti, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba miraa yetu iko sawa na soko yetu imeenda vizuri.
Maji mingi, kuna damu iko hapa inaitwa Ura Rais. Hawa watu wakipata maji hapa Igembe, na vile tulisema sisi tutakuunga mkono tuzalishe kilimo kabisa tukiwa Wameru. Tukipata maji peke yake sisi tutakuwa sawa sawa.
Na hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima. Tukiondoa hizo levies, tuondoe hizo fees, biashara ya miraa itasonga mbele.
Haya yakitokea, viongozi wa eneo hilo la Meru wameunga mkono pendekezo la mazungumzo yanayofanyika baina ya mirengo yote miwili. Hapa naibu spika wa Seneti Kathuri Murungi akisema watamwasi Rais Ruto iwapo watafanya handisheki na Raila.
Mimi sitakubali ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi, tuendelee na ya wananchi na maendeleo.
Na hawa watu wetu hata hapa Igembe, watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate isikaribie kwa meza. Watu wa Igembe, hiyo mmeamua?
Sisi tumesema tutaki nini? Kwa hivyo ukifanya makosa rais uenda kwa mtu kumsalimia, sisi tutakuama siku hiyo hiyo tu.
Kando na hayo, kufuatia ughali wa maisha unavyoendelea kuwabana koo Wakenya wengi, rais amebaini ataendelea kuhakikisha gharama hii inapungua kila kuchao.
Na tumesema hivi kama Wameru, hakuna wakati itafika tuwekelee masufuria kwa kichwa. Hiyo sio tabia ya watu ya Meru. Kwa hivyo sisi rais tumesema hatuwekelei masufuria kwa kichwa, hatuendi kwa barabara kuandamana. Tunataka ukuja mara nyingi utuletee maendeleo hapa Meru.
Sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. Ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula, ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230. Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mtaona bei tofauti tofauti, tukielekea mbele 150 ikiteremka.
Hatimaye ni afueni kwa wanafunzi wa taasisi za kiufundi na vyuo vikuu baada ya serikali kutangaza itaanzisha mfumo mpya wa kuwafadhili wanafunzi hawa katika masomo yao.
Vile vile mwaka huu tunaajiri wale waalimu wa TVET wengine 1300 kwa sababu tunataka wale wanafundisha katika TVET kama hii yenu ya Kaelo walipwe na serikali ya Kenya. We are going to double the resources that are going to our TVETs and our universities so that we can eliminate the challenges in our institutions of higher learning. Na tutatangaza hiyo rasmi wiki ijayo.